Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kama ambavyo umekuwa ukifahamu kwamba tuliondokewa na ndugu Dr. Reginald Mengi ambaye yeye ni mwenyekiti na rais wa makampuni ya IPP Media Group. Hivi ambavyo tumesimama mbele yako ni kuonyesha tu baadhi ya matukio makubwa ambayo yanatokea. Kama hivi inavyoonekana, baadhi ya watu mashuhuri mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wamejitokeza hapa katika viwanja vya Karamjeee, Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia shughuli hii. Kama inavyoonekana, huyo ni Joti anapita, kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na viongozi wengine mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye kuaga mwili wa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Daktari Reginald Mengi ambaye leo hapa Karamjeee ndiko ambako shughuli ya kumwaga rasmi inafanyika. Watu ambao wamefika hapa ni wengi sana kiukubwa, ni watu wengi sana ambao wamefika kwenye maeneo haya, viongozi mbalimbali wa kiserikali, waandishi mbalimbali wa habari, viongozi mbalimbali wa kisiasa. Tumeona wakina Profesa Ibrahim Lipumba na watu wengine wa kawaida tu, wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu mzito kabisa. Kama inavyoonekana baadhi kule ni viongozi wa kiserikali wakina Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye naye pia amefika eneo hili, wakipata picha ya pamoja hapo na mazungumzo ya hapa na pale ya mbali kidogo katika neno lile la kutiana faraja kwamba hakika ameondoka nguli kwenye tasnia hii ya habari, kwa maana kama miongoni mwa wamiliki wa mwanzo kabisa wa radio na television. Yeye tunaambiwa kwamba kihistoria ndiye mtu wa kwanza kabisa kuleta zile frequency za FM. Unajua mwanzoni kabisa watu walikuwa wanatumia ile AM, lakini sasa hivi FM ndio ambazo zinatumika na radio nyingi za Tanzania na ni miongoni mwa teknolojia mpya na ya kisasa kabisa. Kwa hivyo Reginald Mengi inaelezwa kwamba yeye ndo alikuwa muasisi wa kuleta hiyo frequency za FM Tanzania. Yako mengi sana ambayo tutaendelea kukuhabarisha kadri ambavyo muda unasogea, lakini kikubwa ni msiba mzito kwa taifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.